Nĩ gaka kanini magucanagia ti ga Kanyari gekwo DNA ũhoro ũyũ ũke ũthirĩte, tondũ ihu rĩrĩ rĩokire kũtuthũkĩra Amerika. Betty okire kũine na ihu rĩa mĩeri anga mweri ũmwe. Rĩu aikarire Amerika mĩeri yothe 9 aciarĩra kana gaka gũkũ. Gaka kanini nĩ American citizen by birth. Gũkũ gũciarĩra mwana wa gũkũ nĩ citizen by birth. Gaka kanini na nĩko ngwĩciria gakorwo ke ngucanio ya Kanyari na kĩ na ndenda gũtigithania Sky na Dani. Nĩgekwo DNA mbara ĩno ĩthire moe ciana ciao, o mũndũ oe gake. Ũrĩa ũĩ nĩ ithe wa Dani nĩ eyumĩrie gũtukĩra ciana ici itũre iteagwo nĩ ũndũ wa kamwe. Mũtiendaga kumbũra handũ hau. Hau nĩ handũ hangĩ nao harehaga thĩna na andũ matiendaga kwaria. Ihu rĩrĩ rĩa kerĩ Kanyari atuaga mwana Betty nĩ aimĩte gwake. Nĩ tũraririkana Muigai wa Njoroge agĩcũgia Betty akĩmũruta gwa Kanyari kwamũrutĩte NTV kũrĩa aheanĩire rũgano akiuma akĩrĩraga, agĩcũgio nĩ andũ othe, agĩcũgio akĩrutwo nĩ ũndũ wa ihu rĩrĩ nĩ rĩa gatiribũ kau. Rĩu Kanyari nĩ onaga ti rĩake, no kaũndũ gaka Kenya gatiaragio kana ndeto ici ciothe ikĩario gathiũrũrĩ itiaragio, na Kanyari atuire kana kau ti gake na agĩtũra magucanagia nĩ ũndũ wa Dani. Ona Betty athiĩte kũndũ akaria ũndũ ũcio wa kuga he hĩndĩ aragia handũ ndiũĩ nĩ wamũ-interviewire kana nĩ Kesia, akiuga kana kau Kanyari athondekaga ti gake. Koguo handũ ha ciana ici irĩe thĩna nĩ ũndũ wa kamwe rĩ, gekwo DNA gwatuĩka ti ithe ũmwe rĩ, arata Betty a hakuhĩ maumbũre nĩ kao, tondũ gokire gũciarĩrwo gũkũ Amerika kana ihu rĩu akĩgĩrĩire gũkũ moka akiuga mauge mwana nĩ wao. Nĩ gũkĩra matũre matũherithagia makĩherithia ũrĩa ũngĩ, tondũ Sky ndabatiĩ gũkorwo nyũmba ĩyo akĩhũthĩrwo nginya ũru nĩ ũndũ wa kũikaria mũrũ wa nyina ũtarĩ na ithe. Ĩyo nĩ thiri ĩngĩ nayo mũteragwo na nĩyo ĩtũmaga hagĩe na ngucanio ya ciana, kana ciana ciage gũtigithanio kana ciage kũrutwo. Mwanyita i?
Hii nayo imekuwa ngumu than we expected, guys. Wenye hamjaelewa Kikuyu, huyo mama anaelezea kwamba wale watoto wa Betty Bayo, Sky na Ndani hawajaweza kupewa Kanyari. Allegedly, yule mtoto mdogo kijana si wa Kanyari, yule kijana Ndani si wa Kanyari. Sawa. Huyu mtoto inasemekana kwamba aliweza kuzaliwa US. That time akizaliwa walikuwa wameachana Kanyari na Betty Bayo na mama yao, sawa. Mimba yake ilibebewa US all the 9 months akakaa huko. In fact, Ndani ni wa US by birth. And the reason Kanyari apewi hawa watoto ni because Tash hataki kuseparatisha hawa watoto because Ndani si wa Kanyari. Kwa mitandao Kanyari anatuoneshanga Ndani ni wake, although kuna time Kanyari ashaisema kwamba yeye ako na wasichana wawili, Sky na mwingine. And not once, Kanyari amesema sana that mtoto kijana Ndani si wake. Kwanza akiwa mdogo alimkana many times. And now imekuwa that's the reason Kanyari hataki kuchukua hawa watoto because Ndani si wake. Yes, amekuwa akimtreat ni wake, akimwonyesha ni wake, but Tash amekwamilia Ndani because si wa Kanyari. Who is the father of Ndani, if I may ask? And kwa nini wasifanye DNA instead of kutesa hawa watoto? Kwa nini wasifanye DNA? Why? Does it mean hawa watoto watakaa mahali ambapo one of them msichana hayuko sawa, anateseka teseka just because brotherake, babake, yani they don't share the same father? Does it mean akuwe manipulated kuchukia babake Kanyari just because yeye na brotherake hawataki, like they don't share the same father? Wanawake, to choose wisely. Sawa, wanawake, this should be a lesson to women. We are not going to judge anyone, but this should be a lesson to women. Wakati uko na watoto wako hapo guys, hebu ambianga watoto wako like ukweli. If umeagree kumix watoto with different fathers, hebu let them know the truth. Because tomorrow is not promised. Unaweza kuwa uko absent tomorrow and now your kids will suffer. Wamebaki na things to explain, like things, wamebaki with a lot of questions that needs answers, na uyuko pale kupeana zile answers. Au yuko pale kabisa. Wanawake, we can do better. How I wish if ni kweli Betty Bayo angesolve hii mambo mapema. Because ni mara mingi Kanyari amekaa na huyo mtoto. Pia ni mara mingi Kanyari amejiconfuse akisema oh, walitoka, alipatana na wao kwa mlango, sijui wakitoka, sijui wakati alikuwa na shida and all that, Ndani kakiwa kadogo, like vitu mingi. But if truly Dani alizaliwa US, What does that mean? If all the 9 months alibebewa US na akazaliwa pale, it's very obvious yes, si wa Kanyari. And that doesn't mean watoto waseparatiwe. Na hapo ndo kabisa kabisa mamake Betty Bayo anafaa kukuwa na roho ya utu, because no matter what you guys tell me, huyo mama anakosea. Shosho unakosea. Mamake Betty Bayo ni mama already yako huko miaka anaelekea 100. Anang'ang'ania kuishi US akifanya nini? Saa hii imefika mahali ambapo hawa watoto hawaongei na familia ya kina Betty Bayo, hawakubaliwi kuongea na shosho, hawakubaliwi kuongea na aunties ama uncles. Watoto wanagonganishwa na familia ya kina mama. Tangu lini? Since when? Wakati wa upande wa kina mama are the only true relatives we got in this world. Watu wengi, percentage kubwa upande wa kina mama zetu ndo tunatoanga mahandi wa ukweli, maango wa ukweli, shosho anapenda wajukuu wetu genuinely. Ndo tunatoanga ma cousins wazuri. Ndo tuna wa upande wa mama unakuanga sometimes unatokanga na watu roho safi. So what do you mean ati hawa watoto wa Betty Bayo, kwa nini hao watoto wanawekwa hiyo life? You know, like nafikiria hii kitu every minute na sipati jibu. Huyu mwanaume ana benefit nini after all this? Una benefit nini? I wish huyu jamaa akuje tu na atuambie kwa una benefit nini? Una manipulate Sky, unakula pesa yake. Probably hao watoto wanapitia some traumas hatuoni. Wanaweza kuwa wanakuwa mentally abused and we don't know. Ikifika mahali maid mwenye alikuwa anawatetea anatupwa nje usiku. It's not something easy. So familia ya kina Betty mnakwamilia US mkifanya nini? Simwachie Trump hii nchi yake mkuje muokoe Kanyari. If you know very well that ndani si mtoto wako, si kwanza uokoe huyu msichana wako Sky. Because hakuna kitu mbaya kama msichana Sky sasa anaweza kuwa manipulated because she's very young, but siku yenye akili yake itarudi timamu atalaumu babake Kanyari. Na mtoto atakwama hapo na Kanyari, atakulaumu. Na hata kulaumu bila kutaka kujua ati kulienda ama kukawa kukaenda. Atakulaumu Sky. Atakulaumu. Na ifanyike siku moja Sky afanyiwe kitendo mbaya kwa hiyo nyumba na huyo mpenzi alikuwa wa mamake. Huyo mpenzi happen siku moja akuje kama amelewa na confuse Sky na mamake aenda kulala na Sky. Huyo mtoto atakuwa na kidonda yenye kusamea babake itakuwa ni ngumu sana. Sana. Because Kanyari angekata usaidizi wote if wanakwamilia watoto, Kanyari angetumia the back. Sometimes hata ufalume wa mbingu hauchukuliwi kiurahisi. Ufalume wa mbingu unang'ang'aniwa. Unang'ang'ania ufalume wa mbingu. So mbona wewe using'ang'anie Kanyari kupata haki yako? Mbona using'ang'ane kupata watoto wako? Mbona using'ang'ane ku make sure that Sky yako poa? Sky ni msichana huo. Sky ni msichana. Na hata kama hatafanyiwa kitu na huyu mtu, yani ile emotional trauma anapewa ama ile physical torture, ile mentally abuse anapewa inaweza mpush aende kwa wanaume huko nje. That will affect this child. So jameni, what is happening? Again, hata kama mtu amezaa na different men na amepumzika, si hawa watoto hawana makosa? Ama tena tulianza kujaji watoto? Watoto wa Betty Bayo hawana makosa. Just because hawataki kukua separated haimaanishi mmoja anafaa asafe ama wanafaa wasafe kwa mikono ya mtu mwenye ambaye anajijali tumbo yake pekee. Niko sure hata Kanyari anaweza kaa na hawa watoto vizuri sana. Na awajirie mfanyikazi. Kanyari is very caring. Kanyari is very caring. Niko sure ingekuwa ni Kanyari hawezi fukuza mfanyikazi saa usiku. So if mfanyikazi mwenye anatetea hawa watoto atafukuzwa usiku, mwenye mamake alikuwa ametrust na yeye watoto, ni kumaanisha hata watoto siku moja anaweza kuja amelewa na wafukuzanishwe nje. Ama Sky anaweza endelea kudemand pesa yake yenye anashinda akifanyia sijui whatever na afukuzwe hivyo nje. So it's not funny bwana, it's not. Again, watoto wanakatazwa kuongea na watu wa kina mama yao aje?
Ah, hiyo dikteta nayo bwana, hata Tanzania, hata Uganda Museveni hajadictate Uganda namna hii. Hapana. The manipulation, the na wanadiktetiwa, it's too much, it's too much. Hey.